Okay. Sasa wadogo zangu, nimewaita hapa leo, nataka niwaambie jambo hili moja.
Naam. Moja.
Mkasema dada uolewe kila siku nakataa wachumba wanakuja hapa wa pesa zao wakataa. Mimi kwa sitaki mtu mradi mtu tu. Unajua handsome boy wasumbufu sana. Vijana wanapenda kulelewa, mimi sitaki kabisa wadogo zangu.
Natusema.
He, sasa huyu ndiye nimempa kila kitu, nimemkabidhi kila kitu changu, nimemkabidhi yeye. Ndio shemeji yenu huyu.
Umemkabidhi nini dada?
Mali zetu, itabidi yeye ndiye asimamie kila kitu.
Kaka unamsikia?
Huyu mzimu huyu.
We koma wewe. Mimi mzimu.
Koma nini unaambiwa kweli?
Mimi mzimu.
Sasa unajiona aje?
Mimi mzimu.
Wewe. Mimi nitambagua.
Lakini nyinyi muwe na heshima tafadhali. Kweni na heshima.
Hamna dada.
Heshima dada mdonyee huyu rafiki yangu mweusi kama usiku wa balaa.
Huyu ndio sichukuliwi na mtu yoyote, ni kwangu peke yangu. Sitaki kuibia ibiwa mimi mwanaume.
Usiniangalie mimi. Maneno anachelewa wapi?
Hey, yaani atakuangalieni mpaka mtazimia. Na huyu ndo namtaka mimi. Kikubwa nifike, kama naenda Ulaya nifike Ulaya, naenda Kenya nifike Kenya.
Yeah.
Sio hapa sasa.
Dada yenu nipo naye na natamba naye.
Tunakupa masaa 24, masaa 24.
Ndio baby.
Nipo naye na natamba naye.
Poa.
Tuondoke mume wangu, tulikuwa tupate taarifa, lakini ataleta mali.
Dada kalogwa.
Baby tuondoke. Twende baby.
Oa dada.
Ah ah, sitaki dada.
Usirudi tena.
Wewe narudi hapa ni kwangu.
Ah, peke yako uje.
Twende mpenzi.
Sio na huyu jamaa.
Twende mpenzi wangu.
Sasa unatendesha gari kweli huyo?
Wewe koma.
Mwanza amechoka hapo.
Mimi gari naendesha.
Toka hapa bwana.
Kata kata.